Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia.
Bwana Mzaramo, hongereni kwa kushinda mabao matatu na kuondoka na alama tatu na kuwa vinara pale kwenye group lenu. Mpira wa leo ni tofauti na kwenye ligi. Siri ni nini?
Si kawaida ikiwa kwenye mechi ya kipimo chetu, yani za kimataifa ndo kipimo chetu. Unajua huku kwenye ligi sometime kama tunadharau, lakini kwenye kimataifa ndo kipimo chetu. Ndio maana tunasemaga kabisa kwamba yani hapa kwa Mkapa kwamba kunu kwa kukaja kuisalimiana kubuja kitali. Hapa ni nyumbani, hao wageni wakija na nguo zao basi wanaondoka uchi. Hichi ndio kilichowakuta leo.
Watu walikuwa wanalalamika tu penalti kwenye ligi, lakini hata leo pia penalti imetokea mchezo wa kwanza na penalti pia imepatikana, imefanya Simba kurudi kwenye rhythm na kupata goli la pili na la tatu. Mnahisi ni madhambi yale yale ambayo mnafanyiwa huku na kule ndio hivyo hivyo?
Kwa mchezo wa mpira ukiwa na watu wenye kasi kabisa, unamuona Muiru ukimwangalia ni vijana ambayo wabichi, wana kasi, wana nguvu. Ina maana mchezaji akiwa mzuri ni lazima utamchezea rafu. Yaani mtu kama Bernard Morrison umemwangalia au Sako au Banda, wakati ananyonga baskeli anaingia kwenye 18, alafu wewe mtu ni mzito, ni kivyovyote tu utampa penati. Ile kulalamika ni gubu tu, kwa sababu kwenye kulalamika tumeona hata ndugu yetu Kibichwa Gobali aliyotoka kwetu kaenda kule tena, huku kwetu alianzisha staili ya TV kuleta uwanjani, lakini kule kaenda nayo sijui kashawishi wazee wanataka kwenda kwa mama. Ndani ya siku 6 tu kwenye gepu la pointi 10 tumebakisha 5. Wametaaruki wanataka kwenda kwa mama tena, wakaripoti kwamba Simba anabebwa. Bingwa yoyote anayocheza mpira mzuri lazima mdogo ataona anabebwa. Hiyo ndo siri na mafanikio yetu.
Mnahisi kwenye ligi kuu mnashindwa kuperform kwa sababu watu wengi wanakujueni sana tofauti na wa Ivory Coast?
Tuna perform, muda bado, muda bado. Yaani tukitaka tuangalie na rekodi za nyuma pia. Pamoja wao ukiwaambia hivyo wanakwambia kwamba sasa hivi sijui tuna nani, tuna nani. Zamani tulikuwa na Ipe, sijui nini, wao wanasema hivyo. Lakini sasa hivi ukiona sasa hivi ndo tunakwenda hivi. Leo umemuona John Bocco vitu alivyovifanya, kasi yake kubwa, na tunamuomba kocha sasa hivi. Sasa mastweka kama wale ndo tunawataka. Yule John Bocco anatakiwa kuwa anaanza ili mradi arudi kwenye ubora wake na kuweza kutetea taji lake la ufungaji bora.
Walikuwa na kawaida kwenda kuwapokea wageni. Hawa waliokuja wakasema sasa tuanze kuwapokea kwa sababu ni kama Dar City tu Ivory Coast.
Wamewapokea. Uliwaona wamejaa wengi na wengine wametoa maneno ya ajabu ajabu kuona Simba. Sisi tunakaa tunawataka tu waseme na Simba anabebwa kimataifa wakati tushakaa juu pale, kwa sababu sisi Simba tulivyo tukikaa juu, kwa sababu hapa Lupaso hatoki mtu kabisa. Hizi 9 tunachukua. Na umeona tumechukua leo. Tunge nani kama mfano tungekuwepo na wachezaji wetu waliokuwa injury, mfano hata Mugalu angekuwepo, umeona Tadeo angekuwepo, Morrison angekuwepo. Hawa walikuwa wanachezea zaidi ya 6. Alafu wangeenda kusimulia, bwana tumeenda kwa Mkapa, shughuli ya kwa Mkapa tulikuwa tunaisikia tu, kumbe kwa Mkapa ndo pako vile. Umewaona jamaa wameondoka, walisema wanawapokea, na kweli wale walikataa kupokewa, lakini wamewasindikiza uwanjani na walivyowaleta wamekuja kuwasapoti. Lakini tunashangaaga wakiondoka wao wanakuwa wa kwanza kuondoka kabla ya wao. Wao tumewaona wakiondoka peke yao.
Wanasema timu hii ingecheza na Young Africans leo wangefungwa hata goli 5 kwa sababu ni madhaifu na wametengeneza nafasi, wametengeneza magap mengi ya kufungwa.
Siku zote mimi nasema, siku zote mbayu wayu hawezi kwenda kwenye kundi la ninga, atachanika mabawa. Alikuwepo huku huku yeye, si kapigwa nje ndani, kapigwa nje ndani huku huku. Angecheza na timu hii angetiwa 5-4 hapa. Hawana timu.
Maele yule.
Hawana timu. Mayele nani? Mayele ana goli 6. Wale wachezaji waliokuwa wanacheza timu ndogo ndogo wengine wana 9 wana 8 hawaimbwi. Anaimbwa Mayele mechi kuchungu mzima, mechi 14 ana goli 6, mechi 14 unamuimba. Sasa na hawa wadogo wadogo ufanyaje? Kwa hiyo yule ni ulimbukeni tu. Mimi kila siku nawaambiaga kwamba Mzaramo kalonga kobwina umoto midevu yokokwa. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Yaani ule ni ulimbukeni tu. Huwezi kusema sijui Mayele, Mayele nani? Mechi 14 kacheza zote, ana goli 6. Kacheza mechi na mbao wako ligi daraja ngapi? Kwa tabu alikuwa anaondoka. Na waombe dua sana kesho kutwa. Waombe dua. Kesho sijui kesho kutwa wanaweza kuondoka FA wakatuachia wenyewe wenye mashindano yetu, kwa sababu FA ni kombe letu. Umeona?
Wanaokaa wanajinadi sijui oh, vikombe vyote wanapiga hesabu vikombe vyote, alafu na mashabiki wao walivyo wajinga wao hawamuulizi swali bwana, vikombe vyote na FA we zaidi, Mapinduzi we zaidi, hawamuulizi Kagame we zaidi, vyote vipi? Ni wamalimbukeni tu. Sisi tutazidi kufanya vizuri na tumeonyesha kwamba hii Simba ndo ya kimataifa inayowakilisha nchi vizuri. Tumeanza vizuri na nilikwambieni hii shirikisho tunaenda kubeba Simba. Hao wanaokaa wanatubeza kwenye ligi, muda wa ligi ni bado. Ligi tutachukua na kimataifa sisi tunaenda kwa mabingwa watetezi shirikisho.
Hivi MZARAMO kwenda kwa mama ni kosa?
Waende, lakini mpira unaenda kwa mama. Mama anapokea mangapi? Watu wanaunguliwa nyumba zao huko atapokea. Watu wanauibiwa, mama anafanya kazi. Watu wanalalamika tozo, mama anawaelimisha. Sasa utaenda kwa mama kila siku. Leo nimefurahi kitu kimoja, leo nimemuona kamanda wangu Jumanne Muliro, lile goli la kwanza la tikitaka alifurahi sana. Kainuka juu nikasema kweli hawa ndo watu wa nchi. Wanafanya kazi kwenye nchi vizuri, wanahakikisha usalama upo, lakini amekuja kwenye kimataifa pamoja yuko upande wa pili, lakini alifurahi. Kwa sababu alifurahi kwa nini? Ukiangalia tikitaka ya Mayele, beki aliyomkaba nani? Analipwa 150,000 au 300,000, analipwa 150,000. Mwangalie aliyopiga Sakho, tikitaka aliyopiga Sakho unaiona kapiga na timu gani wa kimataifa wenzetu. Kwa hiyo tuna utofauti, ndio maana nikisema malimbukeni mnielewe utofauti wa tikitaka ya Mayele aliyofunga na tikitaka ya Sakho aliyofunga klabu bingwa ni tofauti. Kwa hiyo ina maana wao bado tu kaka bwana nani. Timu inataka kushuka daraja, umepiga tikitaka unajisifu. Tuko kwenye mabingwa wenzetu wanatambulika.
MZARAMO anasema kwamba Sakho alifanyia mazoezi ile tikitaka ambayo Mayele alipiga, kwa hiyo kama kaiboresha fulani hivi.
Sakho ana vitu vingi na ndo vinaanza kufunguka kwa sababu Simba ni chuo cha soka. Sakho vitu vyake ndo vinaanza kufunguka. Mwanzo watu walisema Sakho anamuacha Galasa na nini, umeanza unaziona zile baskeli, unaona vile vidali vya kwenda spidi, mpira kama hautaki vile kampiga mtu dali kakaa yeye mbele. Mechi ya Azam umeiona hapa, kuna mechi alifanya yale yale mengi. Kwa hiyo Sakho anafanya vitu vingi. Huko tunapokwenda Sakho atafanya makubwa kuliko haya tunayoyaona. Yale anayofanya Sakho, sijui zile baskeli, zile kanzu za kustukiza, zile Mayele akifanya anaweza tena akawa ndo mwisho, akachanika mapaja yake, akawa basi tena mpira ukaisha.
Lakini marefa tayari wameshapewa somo bwana, tukirejea mnabidi mtende haki, sheria 17 zifuatwe
Kwenye ligi, kwenye kimataifa.
kwenye ligi.
Sasa sisi tunawaona wajinga kimataifa, mbona hawasemi tunabebwa? Yaani kimataifa huku ndo kama timu mbovu, kimataifa utafanya vibaya. Kwenye ligi unasema hivyo, watu wanalalamika oh, penati. Sasa penati iko kwenye sehemu ya mchezo. Kwa zile fuadi za Simba zenye kasi, mawinga wale yana kasi, penati lazima utatoa, unatakiwa kukaba kwa nidhamu. Ndio maana unaona mechi za Simba kadi nyingi za njano timu pinzani watapata, na unaona kabisa wengi wanazuia. Mechi ya juzi kama umeona mashabiki walikuwa wanamlaumu Manula, anza, anza mpira. Yaani hatucheleweshi muda. Watu bado wanataka magoli, wanakiuna magoli, hawataki zile pointi tatu, tofauti na wenzetu. Wenzetu wakishashinda ile watadondoka mule, kadondoka kipa, kadondoka wapi, huku wanashambuliwa hivi hivi, ili mradi wapate pointi tatu. Sie sio wa ili mradi pointi tatu. Sisi ni watu ambayo tunataka burudani na pointi tatu tupate.
Lakini dua ya Yanga imesaidia kuondoka na alama tatu.
Wamemwombea nani?
Sio maongeo ya taifa, ile siku ya issue ya kitaifa.
Subutu, subutu. Huko walipo wote wamebinyashua. Nakwambia mimi. Huko walipo wote wamebinya. Wao kuliona kundi kule linashangilia baada ya jamaa kuchomoa, baadaye wakawa kimya kama wafiwa. Yale ndo maisha yao. Maisha yao ni kama mbu. Siku tatu duniani, siku ya nne ahera. Asante sana.
Bwana, tuko na Silva Mwafrika, ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kuja kuangalia mchezo. Binafsi nikikwambia uwapongeze Simba kwa kuwapigia makofi mara tatu, utafanya hivyo?
Napiga hata mara 10 leo.
Kwa nini utapiga?
Simba leo wamecheza mpira mzuri, wamecheza kandanda safi. Mpira aliocheza Simba leo unaonekana ni ametuwakilisha taifa. Sisi tunacheza kwa ajili ya timu ya taifa. Leo Simba amecheza mpira mzuri ambao hakuna chupi hata moja. Vijana wamecheza mpira wa kufundishwa, tumeuona, amempiga mtu tatu, watu wametulia. Mimi nawapongeza Simba, ukiniambia nipige mara tatu, mimi napiga mara 5. Simba kacheza mpira mzuri.
Hayo maneno yanatoka moyoni au baadaye unaona shemeji afu leo kesho ni siku ya Valentine Day, kwa hiyo lazima kidogo jipakulie menyama.
Valentine Day tunaanza leo. Kesho hiyo marupurupu tu hiyo. Leo ndo Valentine Day, Simba kapiga mtu tatu, mimi na mke wangu tunaondoka tuna fly. Mke wangu ana fly, mtoto ana fly.
Unahisi kwa nini leo Simba amecheza mpira mkubwa tofauti alivyokuwa anacheza labda kwenye ligi ambao alikuwa anazidiwa na timu nyingi?
Hamna, unajua Ivory Coast hawa watoto hao wamekuja kuisoma Simba katika makaratasi. Kwa hiyo ilivyokuja kipindi cha kwanza walifanikiwa jinsi walivyoisoma Simba, lakini kipindi cha pili kocha amebadilisha, amewapanga wachezaji ambao wao pia walikuwa hawajategemea kama wachezaji watacheza mpira wa hivi. Kwa hiyo leo amepigwa goli 3.
Sio penalti tu kwenye ligi, hadi kwenye